Tupe cartels wanaozuia wasanii kusaidiwa na Mheshimiwa Joho.
Issue nzima ikoje?
Kwani wanachaguliwagaje kwani pale Mombasa?
Yani kiukweli mimi nataka nijiongelee, yani mimi peke yangu.
Kiwewe.
Hao wasanii wengine wenye kuzuiwa, kutofika nini, wao pia na waje wapate nafasi wajieleze.
Wajieleze.
Umeona eh?
Ehe.
Kuna wakati ambao nilikuwa nikamfuata mheshimiwa, nilikuwa nataka kufanyiwa video. Kanambia boss, Ali usijali bwana, wewe nifanye hivi, njoo siku fulani.
Yes.
Okay, nikakaa baada ya muda kidogo, nikaenda. Nikifika kanambia, Ali kweli umekuja kwa swala lile lako? Nikamwambia ndio boss. Sasa fanya hivi, enda uone mtu fulani. Sasa ndio napelekwa huko kwa hizo cartel.
Alikuwa ni msanii huyo mtu ama alikuwa ni mtu tu?
Okay, ni sio mtu tu, ni watu ambao wanafanya event pale. Nikaambiwa niende huko. Nikamuuliza, boss, mbona mimi nilikuwa najua tunaongea na wewe kwamba issue tutaimaliza na wewe. Ananiambia, wewe nenda huko utamaliziwa kila kitu. Ikabidi niende. Maana yake mimi wanakuwa sipendi ile mambo ya maneno maneno. Nikaenda. Jamaa akaniambia, ni kweli sisi ndio tutakufanyia video, tutakusimamia kila kitu. Nikamwambia fine. Okay, ilipofika siku ya video wakanambia ni hivi, boss amesema utafanya video lakini kuna vitu utajisimamia mwenyewe.
Kama
Models utajisimamia mwenyewe. Mambo ya transport, locations nini. Kashindwa sasa hivi ni kusimamiwa vipi? Mbona naona kama bado ni vile vile tu. Akaniambia bana, hivyo sisi ndio tulivyoambiwa. Sikutaka kubishana. Alafu baadaye pia wakanirudia tena wakaniambia basi sikiza ni hivi. Location tutakusaidia. Lakini transport, models nini utajipanga mwenyewe. Nikasema sawa. Unajua si ni kitu cha unafanyiwa, si ni kufanyiwa tu. Nikasema poa. Kufika kwa location. Kumbe hiyo location moja tutafanya wasanii zaidi ya wawili
Wakati mmoja.
wakati mmoja. Alafu video tunafanya na ai maskini. Yaani tunafanya video na 2 hours. Mimi 2 hours na yule mwenzangu 2 hours. Sijui kama mnanielewa jamani ninachokiongea.
Nakuelewa?
Umeelewa eh?
Mhm.
Huyu mwingine alikuwa nani?
Ni Kelechi.
Oh, Kelechi Africana,
So yeye mimi nikaa namngojea amalizie kufanya video. Mimi nimekaa na mabagi yangu na watu wangu.
Na watu wako models.
Ngoja yeye sasa amaliziwe. Mnanielewa lakini?
Ya?
Now I'm wondering, did you do it?
Sijui kama natoka mnakwenda pengine au mko na mimi.
Tuko na wewe.
Unajua pengine mimi nazungumza, kumbe nyinyi mko na vitu vyenu.
Tuko pamoja.
Tuseme mko location. Tuseme ni hapa studio. Si wewe uko pale nje. Unangoja tumalize. Si ndio?
Ni hivyo.
Wewe ingie.
Jamani. Kiukweli kabisa. Kiukweli. Mshawahi kuona video ikifanywa hivyo? Maishani ule kweli. Hilo ndio, hiyo ni kitu ambayo ilifanyika na sipendi kutaja majina ya watu, lakini ni hawa wanaojiita cartel. Mimi nikawa na subra, nikangojea Kelechi amalize. Sasa na mimi nikaanza kuambiwa sasa wewe utafanya kuanzia pale huku huku nini ashaonekana huku, Kelechi ameonekana onekana huku, usiende upande huu. Umeona eh? Sasa Mwende wanicheka ama wacheka?
Mimi nacheka na kucheka pia.
Kama leo ungefanyaje?
Mimi ningeenda pale alivyoambiwa ndio msanii mwingine tu ningegeuza.
Ungeachana nayo. Unajua sasa mimi kuna ile unaweza geuza ukasema acha nende zangu.
Ile heshima nakupa.
Report itapelekwa vingine.
I agree.
Mko na mimi?
So,
Report itapelekwa vingine alafu nitajengewa mazingira mabaya zaidi. Okay, Kelechi akamaliza nini? Nikaambiwa okay, sasa angalia jua linazama, tumebaki tu na 2 hours, mwenye drone atakuondoka sijui nini, kwa hiyo hakikisha utazitumia hizi hizi. Nilienda speed sijawaiona. Location hiyo hiyo moja.
shoot video.
Did you mlishoot?
Shoot.
Video ngoma gani?
Deka deka. Ngoma kubwa, video ikawa ya kipuzi haijawahi onekana.
Nani alikuwa na direct?
Hata siwajua jamaa mpaka majina. Lakini utaona niliza.
Oh, wale.
Nizo. Nizo kitu kama hiyo.
Okay.
Nafikiri mnaweza kumuuliza kama labda anaweza kuwa anaongea uongo.
Huyo director.
Muulize
Yeye mwenyewe pia alikuwa na act on orders.
Yeye pia mwenyewe kwa utafanya nini?
Okay. Na cartel.
Okay, mimi nikafanya video vizuri tu pale maskini, lakini mimi ni smiling yangu naweka vile vile, sionyeshi kwamba nimechukia wala nini. Nikafanya kumaliza, bosi akapigiwa simu, nikaongea naye kwa video call, boss nimemaliza, shukran sana, asante. Nikapeana tu heshima yangu kama kawaida. Lakini mimi sikulaumu kwa sababu wale wako kazini. Unaona? Naweza sema wale au ambao wanajiita ni cartels wako kazini.
Kwa nini hukumpatia ile ripoti?
So kulaumiwa ni nani haswa? Kama ulaumu wale ambao wako kwenye cartels.
Huwezi kupeana hiyo ripoti kwa sababu si rahisi kumfikia ni nino governor mpaka ufikie uende kwao ndio wao wakupelekea kwa governor.
Okay. Kwa watu fulani.
Sasa kufika kule, maana lazima wale wakienda kule wataulizwa Ally B anataka kuzungumza kuhusu nini, anataka kuniona kuna nini. So mpaka hawa wajie
Wanakinga ile situation.
sasa lazima uwe makini sana. Lakini mimi nachukua tu vizuri kwa sababu sinajua ni maisha tu.
All right.
Kwa sababu haya ni maisha na ni sana watu wametoka mbali.
No.
Si mimi nimeanza mziki bila cartel ama sivyo jamani?
Yep.
Cartel zimeingia. Kama ni cartel imekuja kwa malengo ya yule alianza bila cartel aondolewe, ni Mungu. Mi nimekuwa na Mungu na Mungu ndo akuondoa mtu, sio kitu kingine. Kwa sababu uweza kuwa na manager lakini Mungu ndio manager wako wa kwanza.
General manager.
Huyo ndio manager. Anakumanage wewe na huyo manager wako.
Thank you for sharing that, and we are sorry about that.